Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amekanusha ripoti za utafiti hivi majuzi zinazoashiria kuwa idadi kubwa ya Wakenya wanahangaika kuweka chakula mezani kutokana na gharama ya juu ya maisha. Mwaura ameshikilia kuwa serikali inaendelea kutekeleza mikakati kabambe ya kuimarisha uchumi na maisha ya Wakenya.
Mambo ya Infotrack hiyo ni ukora na ushenzi. Hawa watu wamekuwa wakidanganya watu wengine ambao tunashindananga na wao watashinda kura na hawajawahi kushinda. Infotrack kazi yao ni kuharibia serikali jina. Wacha nisiongee zaidi ya hapo. Kwa hivyo wakikuja kusema watu hawana kakitu, kazi yao ni kusaidia wale ambao ni wadhamini wao. Mfumuko wa bei ya bidhaa Kenya umeanza kupungua kutoka asilimia 9.3 mpaka asilimia 6.7. Hilo ni jambo la nukta nane, ni jambo la kusifiwa. Kama hatungalikuwa kwa mfano na mikakati ambayo tumeiweka sasa hivi dola ingekuwa ni ya thamani ya shilingi 220. Inapunguka, inaongezeka ndio, lakini sio kwa kiwango ambacho kimetarajiwa. Kiwango cha maisha kimeathirika sana kwa sababu ya hiyo dola. Hiyo nakubaliana na wewe. Na ndiposa unasikia Mheshimiwa Rais anasema kwamba tufanye kile kwa kimombo tunasema de-dollarization. Yaani tusikuwe na ule utumizi wa dola kwa mahitaji yetu yote.